Sasa Naomi,
Ona ukiniamkia hivyo hata mzee hajaamka.
nimekuamkia mambo.
Mimi niko poa.
By the way, Naomi, kwani unakuanga na issues?
Ati issues.
Nikuitie graduation ya mtoto wangu huwezi kuja.
He, mtu akakuona umekuja hiyo asubuhi yote hata haezi. He, sasa ni mambo ya graduation.
Ni graduation, nilikuwa nimekuitia graduation ya mtoi Friday. Alikuwa anatoka PP1 anaenda grade 1.
Sasa hiyo ni mambo ya mimi na kitu nakwambia uniite. Hiyo si ni utoto. Nani alisema watoto wakuwa na graduate?
Naomi, siwe ni jirani.
Ana graduate juu ya kufanya nini? Sasa PP1 ni nini? PP hizo ni nini mtoto ana graduate?
Si ni hii nini ya yenye imeongezewa juzi.
Na wewe unaingia kwa hiyo mtego, unajua wewe hata unanga mzee. Sasa najua ni pesa ulikuwa unataka nikuletee.
Si story ya mzee. Si sasa graduation mtoi asha graduate, ashafanya poa.
Mimi ukiniuliza hiyo ni utoto. Mimi ukiniuliza hiyo ni utoto kwa sababu sielewi. Sielewi mbona mtoto ana graduate. Mtoto kama graduation si ya mtu wa university usiwahi niita. Unasikia?
Kai Naomi, surely si utapata mtoi.
Nitapata, lakini wangu mimi hizo ni ujinga siwezi fanya nao. Mtoto wa miaka 4 ana graduate nini? Na ati anataka avalishwe hata ile kitu nyeusi.
Tulimvalisha juu ashafanya poa kutoka PP1 kwenda grade 1.
Wewe na acha nisikuite mjinga, lakini kama wewe pia unaweza ingia kwa hiyo mitego, na unajua wewe unanga mzee.
Si story ya mzee, tunasema si story ya mzee, ni mtoi hapa.
Na mkaleta sherehe huku usiku. Si mlileta sherehe huku usiku?
Si lazima tungeonyesha mtoi at least amefanya poa na aendelee na moyo huo huo.
Sasa hako kako na hata ninakwambia kitendawili tega kanasema tega ni kuku. Sasa hako kamefanya poa nini?
Kamefanya, unajua ndo ulikauliza maswali nini?
Na ana graduate. Mtoto hawezi chagua kitendawili unataka nikuje graduation.
Ah, we, mi issue yangu nilikuwa tu nataka kuuliza kwani nilikukosea Naomi?
Usiwahi dhani ati naweza kuja. Hata hako kengine kakigraduate hata uniite sitakuja. Naona usishinde hata ukiniita.
Surely.
Juu mimi hiyo ni mambo mimi siwezi kubaliana nayo. Na wewe mmeshinda mkiimba huku usiku Baby Shark. Wewe sasa kwa Mami Shark pia wewe ni mtu wa kujiita Mami Shark. Wewe ni Mami Shark.
Kwani siwezi onyesha mtoi?
Mambo ingine inakuanga ya mtu kukua mwerevu. Wewe sasa ikifika kwa Daddy Shark mnaita nani juu hana daddy?
Si tuliongea story so kanajua what happened.
Ama mnarukisha, ama mnarukisha hiyo story inaenda mbele. Hiyo hapo.
Kanajua story nilikambia what happened.
Sasa si mjenge mtu. Sasa mambo ya kuniita mimi usiwahi niita vitu kama hizo. Mimi naziitanga sarakasi.
Sasa kama gani Naomi?
Mimi kuniita graduation ya mtoto wa miaka 4. Hiyo sasa sitaka hata kisirani hiyo.
Ah, Naomi wewe ndio unakuanga na kisirani. Si unasikia watoto wote walikuwa wana graduate.
Na nikajua na kitu ikaniambia ni mambo ya pesa. Sasa ulikuwa unataka nikuja nikuachie 200 yangu.
Oi, ah, si story ya pesa, mi nilikuwa tu na kuitia graduation, usisikie kuna graduation ujiulize kwa nini sikukuitia.
Ha. Ha, ukadhani ati sasa mimi naweza jiuliza hivyo.
Unasikia?
Mimi hata ningetaka kusikia kitu kama hiyo mimi. Mimi wacha nikwambie kuna vitu hazinishtuangi.
Kai.
Yaani kama hujai nijua.
Surely Naomi unaweza sema hivyo. Na wewe utapata mtoi.
Guy, guy, wewe mambo, wewe utakuja kufaint. Wewe siku moja utakuja kufaint hapa wewe. Ni vile hujanijua.
Juu hautawahi pata mtoto.
Mtoto kwani nikipata mimi ni wewe ninaletea? Si nikipata ni wangu. Ama unataka nipate ndio tufanye nini?
Si graduation of course.
Mimi mambo ya hiyo ni ukoloni mambo leo. Sijui kama unajua kitu inaitwa ukoloni mambo leo.
Tunaanza kujenga mtoto akiwa mdogo.
Sasa mtoto mdogo, mtoto ajui hata kujiosha. Singekuwa hata unaniita kuniambia ameanza kujiosha. Kugraduate hiyo ni nini? Na mnapiga kelele huku kote.
Sasa tusherehekee mtoi ameanza kujiosha.
Sasa mtoto wa miaka 4 ana graduate nini? Unajua hapo ndio mimi sielewi.
Hey, Naomi.
Na mzazi mtu ako na miaka 30, mtu ako na miaka 35 anaenda graduation.
Ah, sawa basi wewe endelea tu na kazi yako juu naona
Mimi nasemanga hiyo, mimi nasemanga ni utoto. Mimi sitakangi mtu atushinde tukidiscuss. Mimi kwangu ni utoto. Ama ni vile sina kama mtoto, labda nikipata kama mtoto nitaelewa, lakini saa
huwezi elewa sahi.
hii ukiniuliza nitasema ni utoto. Si ndio?
Lakini manze, he, sikuwa nafikiria uko na hizo hasira zote.
Na uende. Si hasira, mimi ni kufikiria na unajua wewe ulikopesha shetani akili zako. Mimi nafikirianga zangu niko nazo.
Shetani tena.
Mimi wewe mimi hata siku na uende kwanza, utaenda.
Shetani tena.
Utaenda ndio unitiange vitu za muhimu. Kama hata ni mzee alikuwa umepata mzee hiyo ningekuja.
Sawa basi, sawa basi.
Sasa huna mzee, badala utafute
At least nimejua. Nimejua.
ukange ukijua juu usipojua utakuja kuumia sana.
Sawa basi, sawa, bye.
Utakuja kuumia.
Bye bye.
Na usiwahi kuja na hizo maneno ya utoto hivyo, hiyo mambo kama hiyo.